Mara nyingi wale ambao wanafanya vitendo hivyo walikuwa wakipewa vibali na provincial administration, lakini nashukuru kwamba hivi sasa tumekubaliana na county commissioner kwamba vibali hivyo havitatolewa tena.
Kaunti ya Taita Taveta imewahi kuingia katika kumbukumbu za utafiti baada ya kuorodheshwa nambari 1 kwa uchawi humu nchini, huku asilimia 11 ya wenyeji hapa wakisemekana kuvalia njuga ushirikina. Hata hivyo, ole wako sasa utakayepatikana ukiendeleza shughuli hizo, kwani kaunti imetoa onyo kwa yeyote mwenye kuendeleza ushirikina. Shughuli hizo zikionekana kuwakera wengi na hata wengine kuamua kwenda kuwasaka wachawi vijijini, mchungaji huyu akidai kuwa ana orodha ya wachawi watajika eneo hili.
Mtoa yule kwenye nyumba. Mimi kwenye nyumba twende nitatoa.
Wacha mama nikwambie, mimi huduma yangu.
Na wale ambao walipatikana wakachukuliwa hatua, ushahidi ukidhihirika waziwazi baada ya vifaa hivi vinavyotumika na wachawi kupatikana. Inaaminika kuwa hivi majuzi wachawi waliamua kufanya matambiko yao ya kichawi katika kiwanja kilichotarajiwa kujengwa makao makuu ya kaunti na kuleta kondoo mweusi, baada ya kupata fununu kuwa majengo ya makao makuu ya kaunti yalikuwa yatajengwa hapa. Iliwabidi wakazi waliojawa na ghadhabu kuwafukuza. Lakini maoni ya wenyeji ni yapi?
Hiyo si suluhisho ya kudumu, kwa sababu kupigana na mganga au na mchawi huwa ni vita vya kiroho. Sasa unakuta kwamba wakati mwingine hata polisi anaweza enda pale akakosa, akaweza kushindwa na yule mtu kumshika, au hata baada amemshika, wakienda pale kotini akitumia ile mbinu zake na ujanja wake wa uganga na uchawi, unakuta kwamba hiyo kesi inaweza kuwa haitaenda mbali.
Katika witchcraft hakuna jambo lizuri wala hakuna maendeleo. In fact watu wanaporomoshana, maana mtu ataenda adanganywe afanye hivi na hivi, at the end inakuja kumgeukia yeye.
Sasa basi, endapo umekuwa mraibu wa kutafuta nguvu za kiza, kaa ukijua kwamba Taita Taveta moto wa kuotea mbali. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.